Hello ladies and gentlemen. Guys, huyu mwenye mnaona hapa anaitwa Caroline Wambui. Caroline Wambui alienda Saudi Arabia 2019 na kwa bahati mbaya akakufa. Kifo chake akijasemwa alikufa kwa sababu ya nini, but alikufa 2019. Na Caroline Wambui, she's from Kitui County, alikufia pale Saudi Arabia. According to NTV, hapa naona wanasema NTV Kenya, Kitui family pleads with government to help bring home the body of Caroline Wambui from Saudi Arabia. Allow me to read some comments for you guys before we go far. Tuone vile watu wanasema nini. Aha, huyu anasema Sonko uko wapi yake? Wenye mnasema watu wanaenda kimya kimya, mlitaka mtangaziwe ndio iweje? Haya, they always go silently, even the whole village can never recognize. Wambui na Kitui ni wapi na wapi? Maybe wamenunua huko. Even me nilikuwa nauliza, ai, why is it that wanasema Caroline Wambui she's from Kitui County, but maybe wamenunua huko ama maybe ameolewa huko. Aha, huyu anasema people are bitter for nothing. Are you the government addressed above? Aya, guy, huyu dem kumbe alienda Saudi. Caro, let's rest in peace. Aya, the government, the same government you are throwing shoes at this art and celebrating the thrower anyway. May God make a way for her. Aya, we hapa kuna message ingine nataka tuisikize kwa makini. Sijui ni ya nini, lakini huyu anasema very good judges wakiwa kwa ground huko 254. I'm an ex from Saudi. What I can say is that number one, sio boss wote ni wabaya. Some of us we really enjoyed in those houses. Number two, kifo inaweza kupata anywhere. This mentally of Saudi death every time ati wameuliwa should stop. Yes, I know kuna bad bosses in Gulf, but ni bahati ya mtu na Mungu wake. Aya, Saudi was the best to me. The same Saudi wasn't good to you. Definitely, we can't share same story. Team Strong, Team Kadamas, may God always protect you. May she rest in peace. Amen. Huyo ameongea kitu ya maana sana. Aya, huyo anasema so sad to my namesake. May God comfort the family since the government doesn't want to help us succeed in life. Even bringing back the body of your own for her family to be at peace, it's a problem too. Media, before publishing anything, kindly make verification. Mwili ya Caro itafika anytime home. Aha, huyu anasema hivyo. Aya, why ladies not men? Ala. Aya, so far this the third case of late. And you ladies, what's the main aim of heading to Saudi? Saudi Arabia has become toxic zone. In case you didn't have this information, get it right now. Body organ is now the business booming in Saudi. Kidneys, liver, and other vital organs are harvested for business. Just ask yourself, why has death increased to those heading to Saudi? In case you didn't know, take care. Yeah. Their own Alfred Mutua is working so hard to send more over there. Simpelekwe huko na kampuni ndio shida ikitokea iwarudishe. Aya, pole sana Caro, you were such a good soul, a hard-working lady. I was shocked to learn of your passing. May God comfort your kids. Rest in peace. Na mwingine Maureen Igosi alikufa huko last month, but watu wake wamenyamaza. Sijasikia kama aliletwa ama bado. Aya, watu wa Mombasa nipeeni kibarua. If you are going, nobody will know, even the relatives, but you will involve government on your tough way home. Kuna mwingine hapa amerudi juzi, maringo nayo, asalimii watu na eti pesa zake ni zake, anakula peke yake, ameblock kila mtu, then shida ikipatikana tusaidie. Hapo ni ngumu. Aha, huyu anasema Wambui wa Kitui wapi? Aha. Huyu anasema just asking ever since. Wanawake tu ndio huwa wanauliwa Saudi pekee.
Maybe it's forced labor, mistreated, or love affairs with their bosses, and the wife gets suspicious of it. Haya. Going to Saudi is top secret and you say people not to be told. But when you see problems, you want everyone to be inside. Wacheni kubeba watu ufala. Na majukumu ya hii Kenya inafanya wasichana waende kutafutia riziki huko Uarabuni. Pesa yenye alikuwa anatuma nyumbani wakati akiwa kazi, mbona isitumike? Kama alikuwa Kemboi kuja itakuwa ngumu. Msitusumbue, wao ndio huwa wanakula pesa yao. Ala. They are dying in Saudi Arabia, but majority they are still going to Saudi Arabia to work. Aya. Aya. Huyu anasema aje, dear Kenyans, Matiang'i is not an option. Ala. Aya, sad news. May God protect everyone that is working in abroad. May they come back home alive. Saudi Arabia, a title of a book on the extrajudicial, traumatizing, painful, torturing and unknown killings that happen in Saudi. Hamsikii mkiambiwa na mkikufa ndio mnaanza kuomba msaada. Mbona akienda hakusaidiwa na serikali? And so many ladies are dying in Saudi Arabia. Pole, Atwoli sijui ataona hizi news. May Almighty God comfort them during this hard time. Point of correction, it's Wambui from Murang'a, sio Kitui. Na pesa alienda kutafuta haikufika hata nusu. Hata huko anaweza kuzikwa pia. Wa? Africans, return home with your ideas, thoughts and hard work to make Africa better again. Wakienda Saudi mnajificha, sasa mnataka kusaidiwa. Mbona wakienda hawasemi? As I type, kuna wengine wako njiani wanaenda Saudi na unapata mwingine ana check in nao kwenda Saudi Arabia. Wangoje ya Matiang'i si ya Ruto, hakuna kazi huwa inafanya. Na Alfred ameongeza wengine 100 waende sijui wapi, kwani Kitui kuna Wambui. Haya, Saudi is After all cases of foreigners being killed there, some people are still going. Where? Not only her, bodies are arriving almost daily at JKIA airport from Saudi with missing organs that have been harvested. Saudi Hell Arabia. So guys, what do you think about it? Kindly let me know what you think about it. And bye bye, see you in the next video.